Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu hii, hapa ni JerikoTV. Kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii, nipende kukumbusha uweze kusubscribe. Pia kama ushakwisha kusubscribe, basi gusa alama ya notification yenye alama ya kengele hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kupata video zangu nazoposti kila siku. Mpenzi mtazamaji, leo nakwenda kufundisha ni kivipi unaweza ukarestore simu yako moja kwa moja bila kutumia kompyuta. So watu wengi nimeona wanasahau password za simu yao na wanaangalia ni kivipi wanaweza kurestore, wanashindwa namna ya kuweza kurestore simu yako. Basi leo nitakwenda kukufundisha njia hii, ni rahisi sana kuweza kurestore simu yako ya Android kwa muda mfupi, ndani ya dakika 3. Ndugu mpenzi mtazamaji, unakuwa umerestore simu yako bila kupeleka wakakurestore kwenye kompyuta na ukatoa pesa yako. Nipende kukumbusha uweze kusubscribe, gusa maandishi alama nyekundu yaliyo upande wa kulia katika video hii. Pia utazame video hii mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Pia kama una swali unaweza ukauliza hapo chini. Twende moja kwa moja ndugu mpenzi mtazamaji, nisikuchoshe kivipi naweza nikarestore simu yangu ya Android. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika simu ya Android, simu zote mara nyingi za Android zina kitufe hiki hapa cha kuwashia, cha kupunguzia sauti na kuongezea nini sauti. So hivi vitufe vitatu, cha kuzimia na kuwashia, cha kuongezea sauti na kupunguza sauti. Hivi vitufe vitatu ndugu mpenzi mtazamaji ndio vinatumika kuweza kurestore simu yako iweze kurudi mpya kama ulivyonunua dukani. Na kurestore simu, ndugu mpenzi mtazamaji, tunajua madhara yake. Cha kwanza, unapunguza simu uwezo. Cha pili, unafuta dokumenti zako muhimu. Kama kulikuwa video basi unaweza ukazihamisha. Kama basi ndio umeshasahau, basi zitakwisha kufutika moja kwa moja na utajua vipi utazipata wewe mwenyewe. So kuna njia ambayo nilionyesha katika video zilizopita kivipi unaweza ukahifadhi dokumenti zako kupitia Google Drive katika channel hii hii, ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kutafuta hiyo video na ukaweza kujifunza. So hapa katika kurestore simu sisi tunakwenda kutumia vitufe vitatu. Simu itakuwa kama muundo huu. Hapa tunasema umesahau password au tumesahau nywila yetu. So tunashindwa tujue ni password gani tuliyoweka. So utachofanya ndugu mpenzi mtazamaji, katika simu yako kuna vitufe vitatu. Kuna hiki cha kuzimia kama unavyoona, kuna cha kuzimia, cha kuongezea sauti, cha kupunguzia sauti na cha kuongezea sauti. So utabinya kitufe cha kuzimia na kuongezea sauti ndani ya sekunde kama 10 tu. Kwa mfano utaangalia hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay? Unaweza kuangalia hapo. Nimebinya ndani ya sekunde kama 10 tu. Okay, imegoma. Nitarudia tena, nitabinya. Okay, imekubali. So utabinya mpaka itakapokubali. So nimetumia kama sekunde 20 tu kuitouch moja kwa moja. Nimetumia kitufe cha kuzimia na kuongezea sauti. So hapa kuna machaguo ndugu mpenzi mtazamaji. Hapo kuna recover, kuna fast mode and boost mode. Recover mode basi ndio hiyo sehemu ya kuweza kurestore simu yako. Hapo kuna maelekezo, wamesema volume up, yani volume up. Hichi kitufe cha kuongezea sauti, yani hichi hapa. Ukikibinya unaweza angalia kuna pale mshale unacheza. Okay, huo mshale unacheza. Basi hapo ndo naweza kuchagua kivipi nitarestore simu yangu. Unaweza kuangalia hapo. Basi kuna kitufe hichi hapa cha kuzimia, cha kupunguzia sauti. Basi hicho ndo kitufe cha okay. So ukitaka kurestore simu yako utaenda kwenye recover mode. Then ukienda kwenye recover mode, ukichagua hivi, ukiselect kwa kutumia hiki kitufe cha kuongezea, kubinya okay, utatumia hichi hapa kitufe cha kupunguzia sauti. So utaenda kwenye recover mode, then utaturn okay kwenye kitufe cha kuzimia. So mimi nashindwa kufanya hicho kitu kwa sababu, ndugu mpenzi mtazamaji, ya kwamba simu yangu bado sijatoa line na pia kuna document zangu za muhimu, ila nikiweza kurecover mode moja kwa moja Itaweza kurestore simu yangu. Pia kuna madhara ya kuweza kurestore hivi, ndugu mpenzi mtazamaji. Kama umesahau email, baadhi ya simu zinadai email account na password. So kama umesahau basi inaweza ikakusumbua kidogo. So inabidi ukifanya hivyo unakumbuka email account ya simu tangu uliponunua mpya. So huwa inadai email account kwa sababu hizi Android huwezi kutumia bila kuconnect katika Google account bila mtandao. So simu yoyote ile inaconnectiwa katika mtandao ili iweze kutumika, hasa simu za Android. So unapo restore hivi, kumbuka basi email account endapo ukiiwasha inaweza ikakudai na nywila zake za mwanzo, yani password zake za mwanzo. So ndugu mpenzi mtazamaji, hivi ndio nilikuletea ni kivipi unaweza ukarestore simu yako moja kwa moja kutumia njia hii bila kutumia PC wala bila kupeleka wakusaidia kurestore simu na ukatumia pesa zako mfukoni. So hii ndio njia rahisi, lakini angalizo katika video hii sijafundisha njia hii kwa ajili ya watu kwamba hapole simu za watu aweze kurestore, basi nimefundisha njia hii ili kukusaidia wewe ndugu mpenzi mtazamaji. Unaweza ukasahau password na huna pesa ya kwenda kurestore simu yako, basi ukatumia njia hii kwa haraka zaidi na ukaweza kutumia simu yako kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, nipende kukumbusha uweze kusubscribe, gusa maandishi ya alama nyekundu yaliyo upande wa kulia katika video hii yameandikwa neno subscribe, ili uwe wa kwanza kupata video zangu nazoposti kila siku. Ukishakwisha kusubscribe, basi unaweza ku turn on notification ili nikiposti video yangu basi notification iweze kukufikia kwamba nimeposti video mpya, ili uweze kujifunza mambo mengi katika chaneli hii. Hii hapa ni JerikoTV.